Kitu kimoja ambacho Zuchu ameweza kukifanya kwenye sherehe ya Jux au kwenye ndoa ya Jux ni yeye bibi Aaliyah na Zuchu kuweza kukutana ana kwa ana. Kama tunavyojua kwamba Aaliyah alikuwa kwenye mlango wa kuingilia wageni akiwa anawahoji watu tofauti tofauti, wasanii na wageni waalikwa wakiwa katika stage hiyo. Lakini leo hii bibie baada ya Zuchu kufika katika lile lango kutaka kuhojiwa na bibi Aaliyah kumuuliza vipi bwana, imekuwaje, mbona bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz hujaweza kufika naye kwa wakati? Bibi huyu alionyesha mgomo na kusema asitake mazoea na asilete mazoea na yeye. Tukumbuke bwana, bibi Aaliyah inasemekana alikuwa na mahusiano, asio inasemekana ni ana mahusiano na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, na tuliona aliweza kumpatia ujauzito, lakini ilipelekea ujauzito huu bibi huyu kuweza kuutoa bwana, na hata hivyo aliweza kusimamishwaga kazi, alipewa likizo ya muda mfupi kwa ajili ya kujisikilizia, hatimaye akarudi kufanya kazi kama kawaida. Kama unavyojua mtu huwezi kuzaa na bosi wako au kuishi na bosi wako. Hii ilikuwa ngumu sana, ila watu wengi wakawa wanahoji au wanasema kwamba miezi kadhaa, kwa sababu Aaliyah aliweza kuchukua miaka kama miwili hivi kukaa pending kufanya matangazo au kufanya utangazaji. Baada ya kurudi, watu wengi wamesema kwamba huyu bibie itakuwa ameshajifungua sasa amerudi town. Ili kuficha siri ya bosi wake ni lazima aseme kwamba alikuwa sio mjamzito. Kwa hivyo waja wanasema kwamba bibi Aaliyah ana mtoto wa Diamond Platnumz, hivyo hataki tu Diamond ijulikane hivyo kwa sababu atakuwa amegeuka sheria na taratibu za ofisi. Tukirudi kwa bibi Zuchu, kama tunavyomjua bibi huyu ana wivu wa kupitiliza kama unavyojua Zanzibari. Sasa hili swala la yeye kuhojiwa na mke mwenzie akaona usinitanie wewe, usiniletee masiala hata kidogo. Na sasa hivi tetesi zilizopo kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz hawajaachana hata kidogo, ila ni vile sasa hivi wanafanya siri na migogoro iliyopo kati yao Zuchu na Diamond Platnumz ikiwepo huo wa yeye kuwa na mahusiano na bibie Aaliyah. Tukumbuke huyo Diamond Platnumz anaambiwa kwamba anatoka kimapenzi na bibie Rita. Bwana, mimi nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukirudi katika upande wa comment za mashabiki ambao walivyoweza kucomment baada ya bibi Zuchu kuweza kukataa kuhojiwa na bibi Aaliyah, wengi walisema acha wivu wa kijinga, fanya kazi, fuata binti, fuata mwenzio anavyotaka, mbona wenzio wote wameweza kuhojiwa, wewe usiojiwe una kitu gani? Huyu mwingine akafunguka akasemaje, ukiwenza kazi sana, hakuna kitu kinachouma kama ukiwenza, pole shoga. Na huyu mwingine akafunguka, ila hali ya mchokozi sana, yaani anajua kila kitu ambacho kinachoendelea yeye pamoja na Diamond na pamoja na Zuchu, lakini bado anamkanzia tu Zuchu kutaka kumuoji. Hivi kweli imekaa sawa? Okay, bibi huyu mwingine naye akasemaje? Akasema Diamond ese ni kijana ambaye anawachezea tu mabinti na anawapitishia kushoto. Na huyu mwingine akafunguka akasema kwanza Diamond ni jembe sana, anawachezea na kuwatupa kulia. Huyu mwingine akasema Diamond Platnumz, ninakupa sifa zako kwa sababu wanawake wote ambao unaotembea nao ni wazuri, kasoro huyo Zuchu na haki ya kutangaza kutokumuoa. Huyu mwingine akasema pole sana kaka kwa kumpata huyu bibi Zuchu, maana hili ni tatizo. Bwana, hizo ndio comment za mashabiki, ziko nyingi ila hizo ndio baadhi. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na siku njema.